Wa vijiji vya Sange na Kibirisi wanasema kuwa ujenzi wa daraja hilo ni suluhu ya changamoto kubwa waliokuwa wakikabiliana nayo ya kukatika kwa mawasiliano baina ya vijiji hivi, hususan wakati wa mvua ambapo barabara zimekuwa zikifungwa kutokana na udongo kuporomoka.
Kwa kweli kwa kupokea huu mradi tumeupokea kwa asilimia kubwa, yaani kiasi kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Toka miaka tumepata wabunge wengi, tumepata marais wengi, tunashukuru sana kuona kwa leo tumekombolewa, kwa sababu ilikuwa barabara hii haipitiki.
Kulikuwa pana shida sana, wananchi wanashindwa kupita, hata wazazi unapoenda kujifungua hospitali inakuwa ni shida, maporomoko yanadondoka barabarani, watu wanashindwa kupita, hata biashara huku kuna biashara wanalima kahawa, wanalima mahindi. Katika bidhaa hizo namna ya kufikia yani wananchi hapo center inakuwa ni shida sana.
Mimi ni fundi, niliwahi kuja kumtoa mtu hapa usiku, anashindwa kupita, ilibidi tufungue ili tuibebe tu pikipiki ili tumvushe ng'ambo.
Meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Songwe, Mhandisi Suleiman Bishanga anasema ujenzi wa daraja hilo umefikia asilimia 60 na unatarajiwa kukamilika Novemba 21 mwaka huu.
Lina gharama ya zaidi ya bilioni 7.36 na mkandarasi huyu ni mzawa, kwa maana unaweza ukaona kasi ya ujenzi inavyoenda, inamaanisha kwamba sasa wazawa tayari wameshatengenezewa mazingira ambayo yanawafanya waweze kufanya kazi kubwa kama hizi za madaraja. Hili daraja kwao imekuwa ni mkombozi, kwa sababu wataweza kusafirisha mazao yao kutoka eneo hili kwa ajili ya kupeleka upande wa Mbeya, lakini kuelekea upande wa nchi ya Malawi jirani. Tunatarajia sasa kufika mwezi Novemba tarehe 21 mradi huo umekamilika. Daraja hili tunalolijenga mwanzoni ilikuwa na mita kama 7, lakini kutokana na tabia nchi, mabadiliko ya hali ya hewa na umuhimu wa daraja hili, sasa linaenda kujengwa mita 25.
Kujengwa kwa daraja hili ni sehemu ya mkakati mpana wa serikali wa kuboresha miundombinu vijijini ili kukuza uchumi wa wananchi pamoja na kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Joyce Lianda, Azam News, Songwe.